Baraka.
He is a God of blessings.
Salimia mwenzako, mwambie ni Mungu wa baraka.
He is a God of blessings.
Angalia mwenzako, mwambie ni Mungu wa baraka.
He is a God of blessings.
Mwangalie tena, mwambie ni Mungu wa baraka.
He is a God of blessings.
Msalimie high five, mwambie ni Mungu wa baraka.
He is a God of blessings.
Na anakupenda.
And He loves you.
Mwambie anakujali.
And He cares about you.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutuwezesha na pia kunipa neema ya kuweza kusimama hapa leo.
So I thank God because of enabling us and for giving me grace of standing today here.
Ninataka niongee kuhusu kutumikia Mungu ama kufanya kazi ya Mungu.
I want to talk about serving the Lord or doing God's work.
Mungu ametuita tufanye kazi yake, na Mungu siku zote anataka tumtumikie.
God has called us to do His work, and every day God wants us to serve Him.
Kutumikia Mungu ipo kwenye maeneo mengi, sio tu kusimama hapa, lakini kuna maeneo mengi ambao ni kubwa lakini haionekani kwenye macho ya watu.
And serving God is in different sections. It's not just standing here, but there are so many areas that are big and it's not visible to the eyes of people.
Mungu anataka tumtumikie,
And God wants us to serve Him.
na hii ndio sababu Mungu alikuumba.
And that is where God created you.
Mungu alikuumba umwabudu.
God created you to serve Him.
Mungu alikuumba ili umtumikie.
God created you that you may serve Him.
Na pia ujue kwamba kunayo laana inayokuja pia unapokosa kufanya kazi ya Mungu
And I want you to know that there is a curse that comes by you not doing God's work
jinsi inavyotakikana.
the way it's supposed to be.
Kuna laana umpata mtu unapofanya kazi ya Mungu kwa udanganyifu.
There's a curse that gets someone when you do God's work in a way that's not allowed.
Tunapoongea kuhusu kumtumikia Mungu, ni kule kumpenda Mungu na kila kitu uko nacho, na kila kitu uko nacho.
When you talk about serving God, it is about loving God with everything you've got, with everything you have.
Unampenda Mungu.
You love God, and when you love God, you're going to serve Him.
Ukimpenda Mungu utamtumikia. Ukimpenda Mungu utampa kila kitu uko nacho.
When you love God, you're going to give Him everything you have.
Kwa mfano sasa hivi tunaongea mambo ya kununua keyboard,
For example, here, we are talking about to buy a new keyboard.
na ile keyboard tunahitaji unapata ni ya hiyo ni ya 70,000 ama 80,000.
And the type of keyboard we want, it's a 70,000 shillings or even 80,000 shillings.
Hiyo ni pesa kidogo kwa mtu mmoja, ambao hapo mtu unaweza sema
That's very little money for one person. That we can have someone who can say, let me try God, let me serve God, and you can give it out without struggling.
wacha nimjaribu Mungu, wacha nitumikie Mungu, na ukapea bila kusumbuka. Lakini tatizo ni hili, hatuna moyo wa kutumikia Mungu,
But the problem is, we do not have the heart of serving God.
hatuna moyo wa kumpenda Mungu,
We do not have the heart of loving God.
hauna ufahamu wa huyu Mungu.
You do not have the understanding of this God.
Hiyo ndio sababu unaona ni vigumu.
And this is why you see it very difficult.
Ungelielewa Mungu ni nani,
If you would understand who God is,
ungelimtumikia kwa bidii.
you would serve Him with hard work.
Ungeelewa Mungu ni nani, usingemnyima Mungu.
If you understand God, you would not deny God.
Si kama tuko pamoja?
Amen.
Usingelimnyima Mungu, ungelimpa Mungu yote.
You wouldn't deny God. You would give God all.
Mara mingi tunaimba huu wimbo, I surrender all, ya kwamba yote kwa Yesu.
Many times you sing this song, that I surrender all, that everything to Jesus.
But ni nini umempa Yesu yote?
But what have you given to Jesus as all?
Nini umempa?
What have you given Jesus?
Masaa yako umemnyima.
You've denied him your time.
Nini umempa?
What have you given to him?
Moyo wa kutumikia Mungu haupo.
And you do not have the heart of service to God.
Na wengi wetu tunasema tunatumikia Mungu,
And many of us say that we are serving God,
lakini utumishi wetu ni kwamba tunataka tuonekane na fulani.
but our service is that we want someone to see us.
Tunataka mchungaji atuone.
We want the pastor to see us.
Nataka mchungaji aone hata mimi nafanya 1 2 3.
I want that the pastor sees that I'm doing 1, 2, 3.
Nisikize, mpaka siku utaacha kufanya kitu kwa nyumba ya Mungu,
And listen to me. Until the day you're going to live to do things in the house of the Lord,
ukangoja usifiwe, ukangoja pastor kaja akakupiga piga
that you want people to praise you, you want the pastor to praise you, and to tell you that you've done good.
akakwambia hongera. Kuna huyu mwanadada,
There's this lady, anakumbuka, we were being told
I remember, tukawa tunaambiwa alikuwa mwanadada mzuri kwa kumtumikia Mungu, lakini alionekana ana sura,
that she was a good lady in serving God, but she was seen without a face.
yani sio mrembo, alionekana masikini, alionekana mwanadada Chafu, lakini alikuwa anakuja kanisani asubuhi kabla ya kila mtu, anaenda kuosha choo,
She was not beautiful. She was seen as poor. She was seen as a dirty lady, but she used to come to church in the morning before everyone else, and she would go and wash the latrines.
anaosha choo zote, anasafisha.
She would clean them all. And she would clean them all.
Watu wakija wanakuta choo ni safi, lakini hawajuagi nani anaosha.
And when people come, they would find the latrines clean. But they did not know who used to do it for many years.
Kwa miaka kadhaa. Siku moja mchungaji akataka kujua nani huyu huosha choo.
And one day, the pastor wanted to know, who is this who washes the latrines?
Akawahi kanisani mapema,
And he came very early in church,
akawa tu amekaa kwa dirisha anaangalia,
and he was sat near a window and was watching.
akaona huyu mwanadada anakuja.
And he saw this lady coming,
Yule mwanadada watu wanadharau,
the lady that people despise.
amebeba maji, anaosha choo, anaenda kwa choo ya mchungaji anasugua.
And she was carrying jerrycans. She was cleaning the washrooms. She would wash the washroom of the pastor.
Wacha wewe unaingia pale umefunga mapua,
Not that you come in, you block your nose.
yeye anasafisha.
She would clean.
Na saa hizo anaosha, anaosha akiimba, anaosha akiomba, akisema naomba Bwana leo tembea kanisani,
And as she was cleaning, she would sing. She would pray. And she would say that I'm praying to God that today may you walk in church.
wanapoingia hapa chooni wakutane na upako wako.
As they get into this washroom, may they find your anointing.
Bariki mchungaji wetu, muanoint zaidi.
May you bless our pastor. May you anoint him more.
Na mchungaji anasikia.
And the pastor will be here.
Kumbe ilikuwa tabia yake.
So it was her habit.
Akamaliza, na hata mchungaji hakutaka kumuita baada ya kumaliza,
And she was done. And the pastor did not want to call her after finishing.
akaenda.
And she went.
Na mwanadada hakujua pastor alikuwa.
And the lady did not know that the pastor was watching.
So akamaliza na akarudi nyumbani.
And she left and went home.
Sasa siku moja kukatokezea huyu mzungu,
And one day, there was this European man.
alikuwa rafiki ya huyu mchungaji, alitembea kutoka Canada.
He was a friend to this pastor. And he had visited from Canada.
Alipokuja akamwambia huyu mchungaji,
And when he came, he told this pastor,
mimi hapa kanisani nimekuja, lakini kuna mwanadada nimempenda.
I have come to this church, but there's a lady that I've loved.
Kuna mwanadada alikuwa ameketi mahali pale nyuma,
There's a lady who sat behind.
mimi nampenda, nataka kuongea naye.
I just love her. I want to talk to her.
Mchungaji akamuuliza kivipi?
And the pastor asked him how.
Akamwambia nasikia tunataka kumuoa.
I feel as if I want to get married to her.
Mchungaji akamwambia hapana, hapa kuna wadada warembo
And the pastor said, no. There are so many beautiful ladies here that they're educated.
wamesoma, naweza kukuchagulia moja.
I can select one for you.
Huyu akamwambia hapana, niruhusu tu nionane na yule mwanadada.
And the man said, no. Allow me to meet this lady.
Kumbuka ni mwanadada gani aliyekuwa anaosha choo.
And remember which lady was talking about? The one who would wash the washrooms.
Sasa mchungaji akamuita yule mwanadada baada ya ibada,
So the pastor called the lady and they met the visitor, and they understood each other.
wakaonana na yule mgeni, wakafahamiana. Baadaye yule mzungu akamwambia mbele ya mchungaji,
And the man told the lady in front of the pastor, I want to marry you, that you be my wife.
mimi nataka nikuoe uwe mke wangu. Huyu msichana ndiye alikuwa tu mtoto wa mama yake.
And this lady was the only child of the mother.
Sasa akaanza kuangalia, mimi niolewe na mzungu
So she would look that I get married to a European guy.
hapa kanisani, so and so and so wamesoma, ni watu ambao wako sawa, wengine hata wana magari, mbona mimi?
And here church so and so and so, they are educated. They are good people. Even some of good vehicles, cars. Just why me?
In fact the lady akaambia mzungu,
In fact, the lady told the European man,
kuna mwanadada anaitwa fulani,
there's a lady who's called this and this.
ule ndio type yako,
That's your type, not me.
sio mimi. Mzungu akamwambia wewe ndio nakutaka.
And the man told him, it's you that I want.
Well, ilichukua masiku huyu mwanadada aje akubaliane na hiyo hali.
It took days before the lady accepted the condition.
Unajua wakati mwingine Mungu anapokubariki
You know, sometimes when God blesses you,
unaweza kosa kuelewa, yaani inakuwa ni kitu ambacho ni kama ndoto.
you may not understand. It becomes as a dream.
Sasa baadaye, kwa ufupi ni kwamba wakaja wakaelewana.
And later, it showed they came and understood each other.
Huyo mzungu akahakikisha ameona familia kina msichana,
And the man met the family of this lady, and he paid the dowry, and they organized for marriage.
akalipa mahari, wakapanga harusi. Wakipanga harusi, passport ya huyu mwanadada ilikuwa imeshatoka, iko na visa.
When they were organizing for the wedding, the passport of this lady was already out. It had a visa.
Walipofanya harusi hiyo siku, wakati anaingia kanisani, bibi harusi anaingia,
When the wedding that day, when she was getting to church, the bridegroom was getting in.
mpaka wale walikuwa wanajiona warembo
Even those who used to see them as beautiful,
walimuita wakasema, hey, na kweli alikuwa mrembo.
they now called her and said, and knew she was beautiful.
Kukurembesha
So God can make you beautiful.
mpaka adui zako wakasema wewe ni mrembo.